Karibu sana kwenye Hoja Mezani, na ni muda sasa wa kuweka hoja motomoto mezani tuweze kujadili pamoja nawe, na leo tunazungumzia kuhusiana na suluhisho kukabiliana na changamoto ya kutopata mtoto. Na nikukumbushe tu kwamba siku ya jana mwandishi wa gazeti la Mwananchi Harriet Mwakweta ameripoti kuwa miaka miwili tangu kuanza kwa maandalizi ya upandikizaji mimba kwa njia ya IVF katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, imebainika kuwa nusu ya wanawake waliojitokeza kwa huduma hiyo wamekutwa hawana tatizo hilo, badala yake walishauriwa waende na waume zao. Na katika uchunguzi umebaini matatizo matano ya wanaume ambayo yamechangia wanandoa au watu wenye mahusiano kutopata mtoto. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kutokuwa na mbegu au kuwa nazo zenye ubora hafifu, mbegu chache na zinazorudi kinyumenyume, au kutokuwa na mbegu za kutosha kutokana na kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameripotiwa katika ripoti hiyo ya mwandishi Harriet Makweta ambaye pia tupo naye hapa studioni. Yeye ni mwandishi wa habari za afya katika gazeti la Mwananchi. Harriet, karibu sana.
Asante.
Lakini pia tuko na daktari wa magonjwa ya binadamu Dr. Abdul Mkeyenge, naye tutakuwa naye hapa kuweza kupata uchambuzi wa kitaalam kuhusiana na hilo. Lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza ukawa sehemu ya mjadala ambao tuko nao hapa studioni ukipiga simu kuuliza swali ama kutaka kupata ufafanuzi wowote ukitumia nambari ya simu ya 0746 176 072, 0746 176 072. Utapata ufafanuzi wa kitaalam wa changamoto yako ambayo utakuwa nayo. Kwa kuanza kabisa, tuanze na Dr. Abdul Mkeyenge. Nini kinasababisha mtu kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto?
Okay, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kitaalam tunasema ni kwamba changamoto ya kutopata mtoto huwa tunaita ugumba, sawa? Na ugumba tunasema ni kwamba ni pale ambapo wanandoa wawili wanapokuwa wanaamua kupata mtoto, na maana mwanamama apate ujauzito. Kwa mfano kuanzia ule umri ambao mwanamama anakuwa tayari ameshakuwa katika umri wa kupata ujauzito mpaka miaka 35. Ndani ya miezi 12 akiwa na hamu ya kupata ujauzito lakini hapati. Kwa hiyo pale tunasema tayari tunatafsiri kitu ni kwamba huyo mtu ni mgumba, sawa? Lakini kwa wale ambao kuanzia miaka 35 mpaka na kuendelea, huyu tunasema ni kwamba pale akiwa na hamu ya kupata mtoto tunawapa kama miezi 6. Huyu tunampa chali na atakuwa mgumba, sawa? Lakini ugumba umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna ugumba wa awali na ugumba wa upili. Ugumba wa awali tunasema ni kwamba ni yule mwanamama ambaye yeye tangia ingie katika hali ya ukubwa kupata ujauzito anakuwa anatafuta mtoto lakini hapati ujauzito. Lakini ugumba wa upili tunasema ni kwamba maybe mwanamama alishawahi kupata mtoto lakini kwenye season nyingine anajaribu kupata mtoto lakini anakuwa hapati. Na kuna sababu ziko nyingi ambazo anaweza akachangia mwanaume au anaweza akachangia mwanamke pia. Kwa mfano, tukianza kwa wanawake tunasema ni kwamba vitu ambavyo vingi vinaopelekea changamoto ya kutopata mtoto, kuna kuwaga na kitu tunaita maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi au tunaita PID. Nafikiri neno PID katika miaka ya siku hizi ni vitu vya kawaida sana. Yani ukimtajia mama PID, yani wengi sana wanajua. Na hii inatokana na nini? Hii maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi. Tuna changamoto miaka ya sasa ambayo tunaenda nayo. Kwa mfano, unaweza kushangaa binti au hata kijana pia, aidha yuko tu shule ya msingi basi anaanza kufahamu kuhusu masuala ya mahusiano. Kwa hiyo inakuwa ni riski kidogo, kwa sababu ukianza mahusiano mapema na pia kuna wale wengine ambao tunasema ni kwamba wana mahusiano mengi mengi, na maana multiple partners, ambao ni rahisi sana kupata magonjwa kama ambao wanaenda kusababisha kuathiri katika mfumo wa uzazi, baadaye wanakuwa wanapata haya maambukizi, baadaye inakuwa ni shida katika ishu ya kupata mtoto. Kwa hiyo sababu ziko kama hizo. Na kwa nini hii PID inasababisha mtu labda apate ugumba? Kwa sababu kitaalam tunasema mpaka mwanamama apate ujauzito kuna mfumo wa uzazi, sawa, ambao tunaanzia kwenye uke, sawa, tunakuja kwenye shingo ya kizazi, tunakuja kwenye mfuko wa kizazi, ukipanda kwa juu kuna mirija ya falopio, tunaita fallopian tube, sawa. Lakini kwa chini ukishuka pembeni kuna kitu kinaitwa ovary. Ovary yenyewe ina kazi ya kuzalisha yai. Ikishazalisha yai linapokelewa na huo mrija wa fallopian. Sasa changamoto kwa huyu mwenye PID tumesema ni maambukizi.
Daktari, tutarejea kwako hapo, tuendelee hapo kuzungumzia hizo sababu, lakini wakati mwingine hata mtindo wa maisha. Mjadala huu unashajihishwa na ripoti yako Harriet Makweta ambayo uliitoa kuhusiana na jambo hili. Kama mwandishi, kwa nini uliamua kuandika kuhusiana na hili na pengine ulibaini ukubwa wa tatizo ni kiasi gani?
Okay, wazo lilinijia wakati nafanya story nyingine tofauti. Nilifika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nakumbuka ni story ambayo ilihusu pia masuala ya uzazi, lakini baada ya siku mbili tatu tena tukaja na story nyingine kuhusiana na matumizi ya PID, ya P2, vidonge vya P2. Lakini wakati nafanya ile story nilikutana na baba pale Muhimbili ambaye yani alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Of course baada ya kumuuliza sana akasema kwamba mke wangu, mimi na mke wangu tumetafuta watoto kwa zaidi ya miaka 15 lakini sikuwahi kupata. Lakini of course alisema kwamba aliwahi kujaribu alikuwa na watoto wawili pembeni. Swala baada ya mkewe kuenda hospitali akaambiwa mlete mumeo. Baada ya vipimo mume akabainika kwamba mbegu zake hazina uwezo wa kuzalisha mpaka zitakavyorutubishwa maabara ili ziweze. Anasema ilikuwa vigumu sana kupokea kwake. Alifanya maamuzi ya kwenda kupima DNA akakuta kwamba ni kweli wale watoto sio wa kwake. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi sasa mimi nijiongeze kwamba hili tatizo litakuwa ni kubwa. Nikaamua kufika katika kitengo cha magonjwa ya kina mama pale. Nikakutana na Dr. Mtinange ambaye nilifanya naye interview, ndiye ambaye akanieleza sasa story nzima kama ambavyo nilikuwa nimeandika kwamba pia wanaume pia wana matatizo, lakini kwa sasa hivi hapo kwa 50%, so 50-50.
Sawa sawa.
Kama mwandishi pia hapo uligundua hili tatizo labda kwa nchi yetu ama katika jamii yetu lipo ama ni kubwa kwa kiasi gani?
Tatizo hili linaonekana kwamba ni kubwa kwa sababu yani Hospitali ya Taifa Muhimbili wao wameona kwamba kati ya watu wanaofuata huduma, kwa mfano kama kwa 100%, 40% wanafika kwa ajili ya matatizo ya ugumba. Lakini hao 40% wapo baadhi ambao wanafanikiwa kwa kuelekezwa, kwa kupimwa na kupewa matibabu, lakini kuna asilimia nyingine ambayo ndio haiwezekani. Lakini ndivyo walivyosema kwamba ni 50-50 wanawake na wanaume.
Dr. Abdul, tukirejea kwako, ulikuwa unazungumzia sababu ambazo zinasababisha mtu kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto, na tukigusa pia kwa upande wa wanaume, awali uligusa kidogo kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume swala la kuongeza nguvu za kiume limekuwa maarufu sana nyakati hizi, kwamba bana, si kuna dawa hivi za kuongeza nguvu za kiume. Inaonekana hii changamoto ina ukubwa kiasi fulani. Kwa upande wa wanaume tatizo liko wapi?
Okay, kwa upande wa wanaume tunasema ni kwamba kama dada Harriet alivyozungumzia katika shida hii ya ugumba ni kwamba cha kwanza watu tunakuwa tuna asesi mbegu, sawa? Kwenye mbegu kuna vitu vingi sana, hizi mbegu za kiume za uzalishaji, sawa? Kuna mwingine mbegu zake zinakuwa ziko dhaifu, na hii mara nyingi inatokana na mtindo wa maisha tunaoishi siku hizi. Sasa hivi unaweza ukamuona mtu ni kwamba hata katika swala la lishe pia, kwa sababu nayo linachangia, unaweza ukamkuta mtu ni kwamba anakula sana vyakula vya kisasa, tunaita ni modern food, sawa? Lakini tumeacha vyakula vya asili, ambayo hii pia inaweza ikapelekea mbegu zikawa ziko dhaifu, lakini ikapelekea hata mwingine mwili unakuwa mkubwa kuliko mwenyewe alivyo. Kwa hiyo hata kwenye swala la kushiriki tendo na mwenzake kidogo inakuwa shida, ambayo inapelekea hata anakuwa anapata mapungufu ya nguvu za kiume pia. Kwa hiyo mapungufu ya nguvu za kiume inaweza ikachangia ikaleta tatizo la changamoto la kutopata mtoto wewe na mwenzi wako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yes.
Mbali na mtindo wa maisha, daktari, kuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikawa kisababishi kwa changamoto kama hii kujitokeza?
Ni kweli ziko nyingi sana sababu, sawa. Kingine tumesema ni uzito mkubwa, lakini kingine tunasema ni kwamba kwa mfano katika eneo letu tunaloishi, mfano Dar es Salaam, sawa, joto ni kubwa zaidi nafikiri, sawa. Kwa hiyo pia katika mazingira ya joto likuwa liko juu, hata uzalishaji wa mbegu pia unakuwa unapungua, sawa. Mungu alivyotuumba wanaume ni kwamba kuna hizi kende tunaziita ambao ndo mbegu za kiume huwa zinatengenezwa. Hakuziweka kwenye tumbo, sawa, ameziweka chini. Kwa nini? Kwa sababu mbegu za uzalishaji za mwanaume ili zitengenezwe vizuri zinataka optimum temperature, sawa, yani joto la saizi ya kati lisiwe kubwa sana. Sasa kwa mfano sisi tunaoishi kama mazingira ya Dar es Salaam na kazi zetu tunakuwa kwenye joto sana, kende zinakuwa zinapata changamoto, kunakuwa na high temperature. Kwa hiyo hata utengenezaji wa hizo mbegu za kiume baadaye zinakuwa ziko hafifu na zinaweza zikashindwa kusababisha ujauzito hapo baadaye. Kwa hiyo pia ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea ugumba.
Harriet, uligusia kidogo kuhusiana na swala la upandikizaji wa mimba kwenye ripoti yako. Tukiwa tunazungumza suluhisho pia pengine, unadhani kwa namna ambavyo umefanya uchunguzi na namna ambavyo umetoa ripoti yako, unadhani hii inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaleta suluhisho?
Vitaleta suluhisho kwa sababu kwa mujibu wa wataalamu walivyoelezea kwamba wapo wanaume ambao wanapewa matibabu na wanaelekezwa namna gani ufanye, labda kaa kwa siku 14 bila kufanya tendo la ndoa na ukutane na mke wako siku ya 14 baada ya kupata siku zake za hedhi, hesabu siku ya 14 na wewe ukae siku ya 14 ndio ukutane naye, ndio yai linakuwa limerutubishwa kwa wale wenye mbegu chache. Lakini sasa lipo kundi ambalo hawana mbegu kama ambavyo daktari ameweza kuelezea, au mbegu zao ni hafifu au ni chache au hazina rutuba. Wale ndio ambao wanapelekwa sasa katika upandikizaji, kwa sababu bila hivyo ni haiwezekani.
Asante sana Harriet. Lakini kumbushe kwamba mtazamaji, tunajadili hapa kuhusiana na suluhisho kukabiliana na changamoto ya kutopata mtoto, na unaweza ukawa sehemu ya mjadala wetu kwa kutupigia simu hapa studioni ukitumia nambari ya simu ya 0746 176 072, 0746 176 072, uweze kuuliza chochote ama kutoa maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili hapa. Dr. Abdul, turejee pale kwenye sababu. Namna ya kula, lishe, vyakula ambavyo tunakula pengine vinatajwa kuwa vinaweza vikasababisha kwa namna moja ama nyingine mtu kupata tatizo kama hili. Kwa upande wa vyakula ni ulaji wa namna gani ambao unaweza ukasababisha hili tatizo?
Okay, ulaji ambao tunauzungumzia unaweza ukasababisha hilo tatizo mara nyingi kama tunatumia vyakula ambavyo havina virutubisho. Nikisema vyakula visivyokuwa na virutubisho, maana yake tunazungumzia vyakula hivi vya kusindika, vyakula ambavyo havina ndani yake havina vitamins wala havina madini yoyote. Kwa hiyo mbadala wa hapo tunashauriwa ni kwamba tutumie vyakula vya asili zaidi. Na vyakula vya asili ambavyo tunasema ni kwamba ni vya kawaida ambavyo tunavipata hata katika mazingira yetu ya kawaida. Hizi mboga mboga za majani, sawa, ugali, dona na vitu vingine, lakini tunakuwa unapangilia katika ratiba nzuri, baadaye mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Na ndio maana hata ukilinganisha katika kizazi kilichopita au maisha ambayo ya zamani na sasa ni tofauti. Sasa hivi tunatumia sana vyakula vya kisasa, lakini zamani watu walikuwa wanatumia sana vyakula vya asili. Na hizi shida za mtu kutopata ujauzito nafikiri zilikuwa haziko sana kama sasa.
Asante sana daktari. Tumekufahamisha kwamba unaweza pia ukaungana nasi katika mjadala huu wa siku hii ya leo kupitia namba 0746176072, na tukiwa na mtu ambaye anaungana nasi hapa, tungependa kufahamu majina yako na utueleze unatokea wapi. Karibu sana.
Hilda, nashukuru sana na piga simu kutokea Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu mimi naitwa Bakari Kiwango na hapo ni UTV, uko na daktari na mwandishi pamoja na bwana mkubwa mtangazaji mwenzako. Nimewapata vizuri sana na kongole kwa mada mujarabu na kwa wakati sahihi.
Asante sana. Karibu kwa swali ama kitu chochote ambacho ungependa kupata ufafanuzi.
Asante sana Hilda Soya. Ninachotaka kumuuliza dokta kwamba tunaambiwa haya ambayo kwamba yanatokea ya ugumba na masuala mengine kama hayo. Tukija kwenye swala hili la ugumba, inaweza likawa la temporary au tukishaliita ugumba ni kwamba wewe tayari una haliwezi tena kutibika, ikawa ndio tayari moja kwa moja huwezi kupata mtoto, au unaweza ukawa mgumba kwa miaka fulani, lakini baada ya kufanya jambo fulani ukabahatika kupata mtoto na jina la ugumba likawa limekuondoka. Au ukishafika, yani ukishaitwa tu kabisa mgumba, kuna uchunguzi fulani ukishafanyikana kwamba wewe tayari huwezi kupata mtoto, huwa ndio tayari imeshatoka huwezi kupata mtoto. Au unaweza ukawa hujapata mtoto kwa miaka 10, watu wameshakupa jina la ugumba, lakini mara baada ya hapo ukafanyiwa matibabu and then ukapata mtoto. Hilda Koya.
Asante sana Bakari kutoka Buguruni. Bila shaka Dr. Mkeyenge amelisikia swali lako kwa uzuri, basi atakupatia ufafanuzi. Daktari, karibu sana. Bakari kutoka kule Buguruni ameuliza swali. Karibu utupatie ufafanuzi.
Okay, ndugu Bakari ameuliza swali zuri sana. Tunasema ni kwamba ugumba huwa kuna sababu ziko nyingi, sawa? Kwa mfano mtu akiwa na changamoto hiyo, cha kwanza tutatafuta nini kilichopelekea mpaka anashindwa kumpa ujauzito mwenzi wake, sawa? Sababu nyingi sana tunasema ni kwamba huwa Matatizo yake huwa yanatibika, sawa. Kwa mfano kama hao ambao mbegu zao ziko hafifu wengine na nini, kuna maelekezo atapewa na baadaye anaweza akaja akabahatika akampatia ujauzito mwenzi wake. Lakini kuna mwingine ana sababu ambayo ilopelekea mpaka awe mgumba ni sababu ambayo hazizuiliki na wala hazitibiki, sawa. Mfano labda mtu alipata
Naam, kabla hujatuambia hizo sababu Dkt. Mkenge, tupokee simu nyingine hapa uweze kuyajibu yote kwa pamoja. Kwenye laini ya simu tuambie unaitwa nani na unapiga simu yako ukiwa wapi?
Naitwa Abilali Nuhu Mgovano kutoka Iringa. Nawapongeza kipindi chenu kizuri, lakini mimi maswali yangu ni mawili. Swali langu la kwanza ni kwamba umezungumzia kwa wale wanaotangaza dawa za kiume, kutengeneza dawa za kiume. Sasa vijana wengi wengi sana wanakimbilia sana masuala hayo. Sasa vipi, kuna muhimu gani wa hizo dawa na madhara yake? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, umezungumzia kwamba ufanyaji wa mapenzi mara kwa mara. Sasa vipi kwa wale ambao wanakuwa na wake wawili watatu, umeona katika mahusiano yao na wote nitakuwa wahudumia katika tendo la ndoa, athari yake ni nini, au kuna njia gani ambayo inaweza kuwa ni bora kuliko hilo hapo? Lakini jambo langu la mwisho ni kwamba tunafahamu vijana wengi sasa hivi wanakuwa na mahusiano wakiwa bado ni umri bado mdogo na nini, lakini unasema ndo usasa wenyewe wa vijana sasa, na hii imekuwa inahamasishwa sana hata katika mitandao yetu. Na sasa ina athari gani au ni njia gani ambazo zitumike sasa vijana, maana hili ni taifa, ili wasiweze kuathirika na hizo changamoto wakiwa bado ni wadogo? Nashukuru sana.
Asante sana Bilal, na watapata ufafanuzi wa kitu ambacho umekiuliza kwa uchache ama kwa kujumuisha yote kwa pamoja, ili ni la muda mfupi ama ni la muda mrefu, na hili alilouliza kuhusiana na umuhimu wa zile dawa ambazo wanauza za kuongeza nguvu za kiume na madhara yake, lakini pia ugusie kuhusiana na mtu ambaye anakuwa na kwenye mahusiano na mwanamke zaidi ya mmoja ama anakuwa na wake wawili na kuendelea.
Okay, sawa. Tukimalizia jibu la ndugu yetu wa Buguruni, sorry nimesahau jina kidogo.
Bakari.
Bakari, yule tunasema ni kwamba asilimia kubwa.
Wakati tunamalizia, taniwia radhi Dr. Abdul, tupokee simu ya mwisho ili tuweze kuyajibu yote kwa pamoja. Tuambie unaitwa nani na unapiga simu yako ukiwa wapi?
Mimi naitwa Peter Claveri kutoka Morogoro.
Karibu sana Peter.
Mimi nilikuwa na maswali mawili.
Ndio.
Na la tatu ni kama wito kwa serikali. Swali la kwanza nilikuwa nataka nimuulize daktari, naona hajaongelea swala la tunasikia kuhusu mambo ya masturbation. Nao pia ni sababu ya watu kukosa uzalishaji wa mbegu za kiume kwa wanawake. Yaani uzalishaji wa watoto wenyewe. Na kitu cha pili nilitaka niulize kuhusu hili swala la hizi dawa za P2. Hizi dawa za P2, kuna siku moja nilifanya research moja kwenye pharmacy kama mbili tatu, nikawa nawauliza maswali wale mafamasisti, wanasema kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la wanafunzi wa vyuo pamoja na watoto wa sekondari wanazinunua sana hizi dawa kwa ajili ya, ni kama serikali imeruhusu ufanyaji wa mapenzi. Sasa nilikuwa nataka nijue kwa daktari hizi dawa zina madhara gani makubwa?
Ndio.
Nilisikia kwamba zina kiasi na vitu kama hivyo.
Asante sana. Ndio. Nakushukuru sana Peter, utapata ufafanuzi ama majibu kuhusiana na maswali yako ambayo umeulizwa, na hapo bila shaka serikali haihusiki kwa lolote kuruhusu ama kutoa idhini ya kufanya hayo mambo. Utolee ufafanuzi ya hili afu na haya mawili ambayo yameongezeka, alafu tarejea kwako Harriet.
Okay. Kwa hiyo hitimisho ya ndugu yetu Bakari wa Buguruni, sababu nyingi sana zinaleta ugumba huwa zinatibika, ila tu kikubwa unatakiwa ufike hospitalini, watakufanyia utafiti and then mambo mengine yatakuwa mazuri kutokana na sababu iliyopelekea. Tukija
kwa Abilal kule Iringa, alikuwa anauliza kuhusiana na dawa zile za kuongeza nguvu pamoja na madhara yake.
Umuhimu na madhara yake.
Okay, sawa. Sio mtaalam sana katika, amezungumzia dawa za asili
zile za kuongeza nguvu za kiume.
Sio mtaalam sana kwenye dawa za asili, lakini kwa anachojua tukizungumzia, wanazungumzia ni kwamba dawa za kuongeza nguvu za kiume, sawa? Nguvu za kiume, mtu mwenye mapungufu ya nguvu za kiume kuna sababu nyingi zinaochangia, sawa? Kuna mwingine inawezekana labda ana maambukizi ya bakteria kwenye mfumo wa kizazi, sawa? Kuna mwingine yeye ni mtu ambaye kidogo ana msongo sana wa mawazo, sawa? Kwa hiyo Kila sababu inayopelekea nguvu ya kiume huwa kuna sababu yake, mtu unamchunguza. Sasa sijajua ni kwamba hizi dawa tukitumia labda za asili huwa kuna vitu gani ambao wanavitumia, maybe inaweza ikamsaidia mtu ambaye labda ana msongo sana wa mawazo, sawa. Ila kwa upande wetu si kitaalamu, mtu akija na shida ya mapungufu ya nguvu za kiume, cha kwanza tutamuasesi katika pande zote nilizosema, tutamchunguza ana msongo wa mawazo hana, sawa, ana shida yoyote katika mfumo wake wa uzalishaji hana. Kwa hiyo baadaye tukija tukigundua sababu, tutampa tiba kutokana na kitu tulichokigundua. Kwa hiyo kuzungumzia sana katika dawa zile za asili kuhusu kuchangia nguvu za kiume, sina utaalamu sana kwa kweli.
Swali lake lingine alikuwa anauliza kuhusiana na kuwa na wenza wawili ama watatu, kwa wengine wanakuwa na wake ama kwa wengine wanakuwa na wenza.
Na nahitaji kuwahudumia wote.
Okay, kutokana na imani tunasema kuna imani ambazo wanaruhusu mke mmoja mpaka wake wanne, sawa? Na sio tatizo, unaweza ukawa na mke mmoja au wawili, sawa? Lakini kikubwa unatakiwa ulinde afya yako, sawa? It means kama labda maybe tuchukue mfano mathalan ni mimi na mke A na mke B. Kikubwa tunatakiwa cha kwanza tuasesi afya zetu na tuwe waaminifu katika mahusiano yetu. Tukiwa na uaminifu hakuna shida yoyote, kwa sababu kabla ya mahusiano lazima tufanye tafiti za kiafya, sawa? Mimi nitafanya check up, wewe utafanya check up na mwenzetu watatu atafanya check up. Kama tuko vizuri na mahusiano yanaishia pale pale, kwa hiyo hatutapata shida yoyote. Kwa nini inakuwa na faida hiyo? Kwa sababu hata ikitokea bahati mbaya maybe wewe ukapata tatizo labda la mfumo wa uzalishaji, mathalan tuseme ni PID, kuna possibility kubwa sana maybe mimi nikitoka kwa mtu A nikienda kwa mtu B naye atapata. Lakini kwa vile ninajua kisheria na mahusiano ya wake wangapi? Wawili. It means kama mke X ana shida, lazima pia nitaenda na kwa mke Y pia. Kwa hiyo nikikufanyia wewe matibabu nitaenda kumfanyia tafiti na huyu, nikikutibia wewe na wewe, mambo yatakuwa yako vizuri kabisa.
Asante sana Dr. Abdul. Harriet, ripoti yako imeibua mjadala huu. Kama mwandishi wa habari za afya, unadhani masuala ya afya ya uzazi yameripotiwa kwa kiasi gani na waandishi, na pengine hizi ripoti zinaleta suluhisho kwa kiasi gani?
Okay. Masuala ya afya ya uzazi bado ni eneo ambalo bado halijaripotiwa sana na vyombo vya habari, kwa sababu tangu mwaka 2021 umeanza, Mwananchi tumeamua kuandika habari kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, lakini kadri tunavyozidi kuandika ndivyo ambapo hizi habari zinazidi kuibua mjadala. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba bado halijaripotiwa kwa kina. Hasa kwa mfano kama story yetu ya P2 ambayo tulifanya, naona kuna msikilizaji ameuliza. Of course
Na hapo aliuliza kuhusiana na hilo na kuhusiana na kujichua ile, utalijibu mwishoni Dr. Abdul.
Of course ni kwamba tulikuja kubaini mambo mengi sana. Swali ambalo yeye ameliuliza ni vitu ambavyo sisi tulikutana navyo, kwamba tulitembelea pharmacy ambazo zipo karibu na vyuo vikuu, zipo karibu na shule za sekondari, ni kati ya vitu ambavyo vinanunuliwa sana kwa wingi. Na age inayonunua ni miaka 14 mpaka 25. Sasa ukijaribu kuangalia hapo baada ya kuzungumza na madaktari, yes, maambukizi, yes.
Na ndio ambao wanatajwa kuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Sasa tukarudi kwa madaktari ambao wakasema kwamba hili kundi tayari limeshaanza kutengeneza ugumba. Sasa hawa wasichana sasa wameshaanza kujitengenezea ugumba kwa sababu P2 ni dawa ya emergency. Inaitwa ni emergency, ile unatakiwa kumeza kwa emergency. Sasa unakuta mtu anafika ananunua vidonge 5, 10. Yaani inakuwa ni kama lifestyle, anameza na meza. Sasa ile kulimbikiza P2 kwa muda mrefu anasema pia inachangia masuala ya ugumba hapo baadaye.
Abdul, ufafanue kuhusiana na hilo la hivyo vidonge, lakini pia kuhusiana na swala la kujichua kwa uchache.
Masturbation, okay, sawa. P2 ziko na ziko kisheria, isipokuwa kwenye matumizi sisi tunaotumia ndio ambao tunasema ni kwamba tunatumia pasipokuwa na sheria. Mfano, kitaalam hizi zinaitwa oral contraceptive, ni emergency. Kwa mfano, wakina nani watakuwa watumie? Kuna masuala mfano ya raping. Raping ni ubakaji. Inawezekana labda maybe dada Harriet anarudi kwake usiku, bahati mbaya watu wakambaka, sawa? Wakamfanyia kitendo ambacho sio kizuri. Sasa mara nyingi mtu akibakwa mwingine siku anakuwa kwenye siku za hatari, anaweza akapata ujauzito, sawa? Kwa hiyo zimewekwa P2 kwa ajili ya unapokuwa umetendewa tendo kama hilo labda la kubakwa, ukienda hospitalini wakufanyia assessment, okay, ili tuzuie mtu asipate mimba isiyotarajiwa na sio ya kwake, ndo anaweza akatumia hizi dawa ambazo tunaziita P2. Kwa hiyo ya dharura, kuna wale kama watu wanaobakwa, sawa.
Kwa ni dawa ya dharura, sio ya kutumia kama maisha ya kawaida ya kila siku.
Kwa hiyo sasa changamoto imekuja siku hizi kwa vile hiki kizazi ambacho tumekizungumzia Watu wanaanza kufanya haya mambo bado wadogo sana, aidha mwingine kuanzia primary. Kwa hiyo anajua maybe nimefanya siku ya hatari, anaenda dukani ananunua, anameza P2.
Kumbe anajitengenezea ugumba bila kujua.
Yes,
Vipi kuhusiana na swala la kujichua kwa wanaume?
Okay, kujichua ni kwamba masturbation nani tunasema ni madhara makubwa ya kujichua, tunasema inaweza ikapelekea kitu kinaitwa mapungufu ya nguvu za kiume. Na ukipata mapungufu ya nguvu za kiume pia uko kwenye changamoto ya kutozalisha mbegu vizuri, kwa sababu ukipata mapungufu ya nguvu za kiume ume utakuwa hauna uwezo wa kusimama vizuri, na baadaye hautakuja kuwa na uwezo wa kuja kutoa mbegu zinazotosheleza kutokana na sheria. Kwa hiyo masturbation inaweza ikapelekea mapungufu ya nguvu za kiume, mapungufu ya nguvu za kiume inaweza ikapelekea mtu akaja kuwa mgumba baadaye.
Asante sana Abdul, Dr. Abdul Mkeyenge, asante sana Harriet kwa kuungana nasi na tunakushukuru pia kwa ripoti yako ambayo imetufanya tuwe na mjadala huu. Nilikuwa nazungumza na Dr. Abdul Mkeyenge ambaye ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia Harriet Makweta, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na suluhisho kukabiliana na changamoto ya kutopata mtoto. Mbilinge za michezo sehemu ya pili ndio kitu ambacho kinafuata, kwa hiyo usiende mbali na runinga yako.